Karibu sana mtazamaji wa ITV Superbrand Afrika Mashariki kwenye Jagina, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kutazama vijana wapambanaji kwenye nyanja moja ama nyingine. Jagi Boy leo hii nipo jijini Mwanza. Historia ya mkoa wa Mwanza ilianza wakati mkoa huu ukiwa chini ya tawala za kitemi za Wasukuma, Wazinza, Walongo, Wakara na Wakerewe kabla ya ukoloni. Kipindi cha utawala wa Mjerumani nchini Tanganyika, eneo la Mwanza likawa mojawapo ya wilaya kati ya himaya ya utawala wa Kijerumani. Mkoa huu ulianzishwa rasmi mwaka 1963. Ni mkoa unaosifika kwa shughuli za usafirishaji, uvuvi, ufugaji, mali asili na utalii, madini na kilimo. Leo tupo kwenye ufugaji, na sio ufugaji wa nyuki, sio ufugaji wa ng'ombe, sio ufugaji wa mbuzi, wala si ufugaji wa nguruwe, bali ni ufugaji wa samaki. Ungana na mimi mpaka mwisho wa kipindi hiki. Naitwa Twarib Nassor. Na mtazamaji, Jagina wiki hii inakutana Mpanju Elipidius. Yeye ni mkurugenzi mtendaji wa MyFish Tanzania, kampuni inayojihusisha na ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba. Mpanju Elipidius ni mzaliwa wa wapi na historia ya maisha yake iko vipi?
Naitwa Mpanju Elipidius, mimi ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya MyFish Tanzania, kampuni inayojihusisha na ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba. Mimi nimezaliwa Bukoba, nimesoma primary Bukoba, nilimaliza mwaka 2003, nikahamia mkoa wa Arusha ambako nilisoma kidato cha 4 nikamaliza mwaka 2007. Lakini nikapata bahati ya kuchaguliwa kujiunga na kidato cha 5, nikaja Mwanza, shule inaitwa Nsumba, nikasoma kidato cha 5 na kidato cha 6. Vivyo hivyo nikapata bahati ya kuchaguliwa kwenda chuo kikuu ambako nilisoma mpaka mwaka 2013, nikawa nimepata shahada yangu ya mahusiano ya jamii na masoko. Wakati nikiwa ninasoma chuo kikuu, nilipata wazo la kujiajiri. Nilipata hilo wazo kwa sababu mimi nimetokea kwenye familia ambayo sisi ni wajasiriamali.
Wazo la kutaka kuwa mjasiriamali alilipata wapi na lilikujaje?
Wakati nikiwa chuo kikuu mwaka wa kwanza, mwaka 2011, nilipata wazo la kutaka kuwa mjasiriamali. Na kwa nini niliwaza kuwa mjasiriamali? Kwanza niliona vijana wenzangu ambao wanamaliza vyuo vikuu wanateseka na ajira. Hilo ni moja. Lakini mimi nimetokea kwenye familia ambayo sisi ni wakulima, wafugaji na wajasiriamali. Kwa hiyo nimekaa nikikulia kwenye mazingira ya kuona wazazi wangu wanajishughulisha wenyewe waende kazini. Kwa hiyo na mimi nilitamani siku moja niwe huru kwa kufanya shughuli yangu mwenyewe.
Mpanju Elipidius anasema kwa sababu yeye amekuwa kwenye makuzi ambayo yanamfanya akutane na shughuli mbalimbali za nyumbani za kila siku. Hii aliibeba kama hamasa ya yeye kufanya shughuli za ujasiriamali kama wazazi wake walivyomzoesha.
Kwa sababu mimi nilikuwa nikifanya shughuli za nyumbani za kila siku, kulima, ujasiriamali mdogo mdogo, nilipata hamasa kutokea kwa wazazi wangu kwamba na wewe unaweza kufanya kitu cha kwako na kikafanikiwa. Kwa hiyo nilivyokuwa ninawaza kufanya ujasiriamali au kujiajiri mwenyewe, akili yangu ilikuwa inanituma na nawaza kwamba kama wazazi wangu wanaweza kufanya, bado na mimi ninaweza nikafanya. Kwa hiyo nilivyokuwa chuo kikuu nikaamua, sikutaka kusubiria kupoteza muda, kwa sababu watu wengi wanasubiria wamalize shule ndo waanze kutafuta cha kufanya. Sasa bahati mbaya unavyokuwa shule angalau kuna support ndogo ndogo unakuwa unaipata kutoka nyumbani. Sasa ile ukiweza kuispare kidogo unaweza ukafanya kitu. Sasa nilitamani kwamba kitu kidogo nilichokuwa nakipata kutoka kwa ndugu, jamaa na marafiki na wazazi, ninaweza nikaanzisha kitu fulani cha kwangu. Kwa hiyo nikasema nikiwa mwaka wa kwanza nianze kufanya. Na shughuli iliyonijia ya kwanza kichwani ilikuwa ni shughuli ya kilimo. Kwa hiyo nilianza kwa kulima nyanya maeneo ya huku huku mkoa wa Mwanza, kata hii ya Luchelele. Kwa hiyo lakini niliona ikufanya vizuri kama ambavyo nilikuwa nategemea.
Kwa hiyo nikaamua kubadilisha shughuli ya kufanya, na kwenye kutafuta ninafanya kitu gani, nilijikuta ninawaza kufuga samaki. Na hiyo niliwaza kwa sababu hapa kuna vyuo vinavyofundisha uvuvi. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwangu kwenda kujifunza kwao wanafanya nini, na wakanieleza inawezekana, na mimi nikaona ni rahisi kuweza kuanza. Sasa nilikuwa na changamoto kadha wa kadha za kuanza. Kwanza nilikuwa mwanafunzi, hivyo sina kipato. Lakini cha pili, nilianza kufuga samaki nikiwa nafuga kwenye mabwawa, kwa hiyo sikuwa na ardhi. Kwa hiyo iliniwia vigumu kupata pa kuanzia, na nilichokifanya niliamua kumtafuta mtu mwenye eneo, kumshawishi tuingie ubia, mimi nichimbe mabwawa, kitakachopatikana basi tutagawana. Na ni bahati kwamba mtu ambaye nilikutana naye alikubali kufanya hivyo. Ni maeneo ya hapa hapa, sio mbali sana kutokea hapa shamba letu lilipo. Kwa hiyo ile ikawa ndo mwanzo wa kuanza ufugaji wa samaki mwaka 2011.
Baada ya panda shuka za hapa na pale katika maisha na shughuli za kilimo kuachana nazo na kuanza shughuli za ufugaji samaki, aliwezaje kujigawa, yaani masomo na ufugaji wa samaki na mafunzo kutoka kwa wataalamu wa ufugaji?
Kwa sababu haikuwa ni kazi rahisi ya nasoma, ninafuga samaki na muda huo naenda kujifunza kwa watu ambao wanafundisha kuhusiana na ufugaji wa samaki, lakini niliweza kumanage kwa sababu nilipata na mwalimu ambaye yeye ni mkufunzi wa chuo cha FETA, chuo cha serikali kinachojihusisha na ufugaji uvuvi hapa Mwanza, ambaye alinieleza vizuri na akanipa mwongozo mzuri wa jinsi ya kuanza uandaaji kuanzia kwenye eneo, kuchimba mabwawa, kuweka vifaranga, kulisha na mpaka unavuna. Kwa hiyo nilipata mwongozo, lakini kwa sababu mimi nilikuwa mwanafunzi, sikuwa na mtaji, sikuwa na popote ambako naweza kupata pesa, na bahati mbaya mimi nitoka kwenye familia ambayo sio matajiri, familia ya kawaida kabisa. Kwa hiyo nilichokifanya, kwa sababu nilikuwa na nia ya kufanya kitu kama hiki na roho yangu ilikuwa inaniambia kwa hiki utafanikiwa, niliona ni rahisi na kuweza kukusanya kidogo nilichonacho ambacho ni pocket money, na ni bahati mbaya kwamba hata mimi sikupata mkopo nikiwa chuo kikuu hadi nikaanza. Sasa nilianzaje? Mtu anaweza akajiuliza. Kwa sababu mimi nilikuwa na marafiki ambao ni wengi. Nakumbuka nimeshapata eneo la kufanya kazi, shakutana na mtu, tumeshakubaliana tufanye kazi, tuchimbe mabwawa kwenye eneo lake, lakini sina manpower, sina watu wa kufanya kazi. Lakini nilikuwa na marafiki wengi tu wa kiume ambao mimi ilibidi niwashawishi marafiki zangu wanisaidie kuchimba mabwawa. Kwa hiyo wao walikuwa wanafanya for fun, wanakuja wanachimba, wanaona matope, wanakanyaga na nini, lakini kumbe mimi ndo ndoto zangu zitatimia kwa staili hiyo. Kwa hiyo niliwashawishi marafiki zangu, nilinunua vitendea kazi, majembe, makoreo, na marafiki zangu wakakubali kunisaidia kuchimba mabwawa bure. Kwa hiyo kwenye kuchimba mabwawa nilianza na mabwawa mawili, sikuweka gharama yoyote. Walinisaidia marafiki zangu. Walinisaidia marafiki zangu kwa sababu pia waliona ambacho nataka kukifanya, lakini baada ya muda wa shule walikuwa wana kazi za kufanya. Lakini wengine wanafanya kama furaha tu, for fun, yeye anaona kuchimba, kufanya fanyaje, wanarushiana matope, udongo, kwa hiyo wao wanaona ni furaha kufanya hivyo, lakini ndo huo ndo tulikuwa tunamaliza mabwawa hivyo kuchimba. Kwa hiyo tukamaliza kuchimba mabwawa, nikaenda kwenye kipengele cha kupata mbegu. Mbegu nilirudi pale pale chuoni, nikajaribu kuwashawishi chuo kama wanaweza wakanipa vifaranga kwa gharama angalau nusu bei, na nashukuru Mungu walikubali na wenyewe waliona hayo maono na ndoto. Nikapata vifaranga vya kuanzia na pesa kidogo nilikokuwa nako nikakawekeza kwenye chakula.
Kufanya shughuli za ujasiriamali na masomo siku zote mmoja atamwacha mwenzake. Kwake aliwezaje kumudu ujasiriamali na masomo?
Kama mnavyojua, ni ngumu kuweza kufanya ujasiriamali na kusoma kwa sababu masomo ya darasani yako kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo kidogo ilikuwa ni kipengele na nisingeweza kuajiri mtu kwa sababu sikuwa na uwezo wa kumlipa mshahara. Kwa hiyo nilichokifanya, chakula cha asubuhi cha samaki nilikuwa namuomba yule bwana ambaye tumeshirikiana kwenye eneo lake anasaidia kulisha, alafu mimi nitakuwa ninalisha jioni nikiwa nimetoka shuleni. Lakini ni bahati nzuri kwamba hata nilipokuwa naishi na nilikokuwa nafanya shughuli ilikuwa ni sehemu ambayo ni karibu, kwa hiyo nilikuwa ninaweza kuwaomba hata marafiki zangu Ambao ninaishi nao hostel wananisaidia kipindi ambacho tunapishana vipindi, wao wananisaidia kwenda kunisaidia kulisha. Kwa hiyo nimefanya hivyo mpaka ninamaliza chuo kikuu. Lakini kwenye kwanza hii shughuli haikuwa rahisi, nilikutana na changamoto kadha wa kadha. Hata mavuno ya kwanza ambayo nilikuwa nategemea kuyapata sikuyapata kwa hivyo. Kwa hiyo nilianza kurudi nyuma, sasa hii ndoto inakufa au ni nini changamoto? Sikutaka kuwa hii ndoto, niliamua kujifunza zaidi kwamba ninakosea wapi. Na kwa kufanya hivyo niliandaa kanauli kidogo nikaenda Uganda, kwa sababu Uganda kwa kipindi hicho na mpaka sasa hivi ndio naongoza kwenye ufugaji wa samaki kwa Afrika Mashariki. Nikataka kujua wakulima wenzangu wa huko wanafanyaje, ni nini changamoto. Na nilipofika kule nikakuta kwanza kuna utofauti wa mbegu, hicho ni cha kwanza, lakini nikajifunza pia kuhusiana na usimamizi wa shamba lenyewe kama shamba lenyewe ili uweze kupata matokeo. Nilijifunza vingi, nilipata fursa nzuri ya kuona wenzangu wanafanya nini, wanafanikiwa wapi, na nilivyorudi nikaja kuifanya sasa hapa. Kwa hiyo baada ya mafunzo ya pili nikaanza kuona faida.
Waswahili husema mshika mawili moja humponyoka. Ndugu yetu alitamani kwenda Uganda kwa ajili ya kujifunza ufugaji wa samaki kwa njia ya vitendo, ile hali akiwa bado mwanafunzi. Aliwezaje kujigawa? Muda gani aliutumia kwenda Uganda?
Wakati natafuta ni wapi naweza nikajifunza na nikaamua kwenda Uganda, nilisubiria kipindi ambacho tunakuwa tuko likizo, ambacho hakiwezi kuniathiri na masomo yangu. Hivyo nikaamua kutafuta trip, safari ya kwenda kujifunza Uganda, kujua changamoto ni nini. Baada ya kuenda kujifunza kule, nilikuta changamoto ambazo nilikuwa nazo. Moja ilikuwa ni mbegu bora, tunaongelea vifaranga. Lakini la pili ilikuwa ni usimamizi wa shamba, lakini la tatu pia ilikuwa ni chakula kilicho bora. Kwa hiyo nilivyotoka kule, nilitoka nimejifunza jinsi ya kuchanganya chakula, kupata ubora wa chakula, jinsi ya kutambua mbegu nzuri na jinsi ya kusimamia shamba lako, kuanzia kwenye ulishaji, kuweza kuweka record, unajua leo nalisha nini, samaki wangu wanakula kitu gani. Hivyo vitu vyote niliweza kujifunza huko, na nilivyokuja nikaanza moja kwa moja kuvifanya pale shambani kwangu. Lakini kumbuka kipindi hicho chote bado niko mwanafunzi, bado ninasoma. Kwa hiyo nilivyokuwa mimi nikipata kaupenyo kidogo, hiyo nafasi nilikuwa naweza kuitumia vizuri kuliko kufanya vitu vingine tofauti tofauti vya ajabu ajabu. Mimi nilistishi kwenye shughuli yangu ambayo mimi nilikuwa naifanya. Lakini nasikitika kwamba nyumbani kwetu walikuwa wajui kama nafanya hiyo kazi, kwa sababu wasinge na nilidhani wazazi wangu wasingefurahia kuona ninachanganya vitu viwili, ujasiriamali na shule. Wangependa kwanza nimalize shule niingie kwenye ujasiriamali, lakini mimi niliona nikisubiria yawezekana nikaingia kwenye wimbi la kuanza kuzunguka na bahasha kutafuta kazi. Mimi nikaamua kutake risk ya kuanza kipindi hicho. Kwa kipindi hicho sikuweza kuambia wazazi wangu nafanya shughuli gani, kwa sababu kama nilivyosema, nilidhani kwamba hawatafurahia na hicho kitendo cha wewe unafanya shughuli nyingine lakini pia unasoma, kwa sababu wangeniuliza kwamba kama unataka kufanya ujasiriamali basi fanya ujasiriamali. Kwa hiyo nilisubiria mpaka nimalize shule. Nilivyomaliza chuo kikuu ndo niliweza kutoa ili wazo. Alikupokelewa vizuri sana kwa sababu walikuwa wanaona ni kama napoteza muda na nacheza. Kwanza ni shughuli ambayo haifanyiki hapa Tanzania, walikuwa hawajui. Kwa hiyo hakuna, wanasema success story, yani hamna mtu yote ambaye anamjua kwamba bwana fulani alifanya hiki kitu na akafanikiwa. Sasa mimi nakuwa ndo mtu wa majaribio. Kwa hiyo hakutaka niwe mtu wa majaribio kwenye maisha yangu. Hilo ni la kwanza. Wao waliendelea kuinsist niweze kutafuta ajira, niweze kutafuta kazi. Lakini mimi huko si nilipaona hapa nifai. Kwa hiyo ilifika tu mpaka baadhi ya ndugu zangu hatukuelewana vizuri, kwa sababu walikuwa wanahangaika kunitafutia ajira. Lakini bahati mbaya siku nilikuwa sina interest na hicho kitu. Kwa hiyo haikwenda vizuri na lakini wao walinitakia kila la heri kwamba ambacho nakifanya kama unaona kinakufaa basi wewe endelea nacho. Na ni kweli niliendelea na hicho ninachokifanya, na changamoto hazikuisha.
Baba na mama ndio miungu ya dunia. Wazazi ni nguzo kubwa sana kwenye upambanaji wa kijana yeyote kwenye hii dunia. Vipi kwa kijana mwenzetu Mpanju Elipidius na sapoti kutoka kwa wazazi?
Wakati naendelea na shughuli yangu ya ufugaji wa samaki, Wazazi wangu waliendelea kunisupport kwa kwanza walikuwa wajui kama ninafanya hiyo shughuli, na kile kiasi ambacho waliendelea kunisupport kama pocket money, pesa ambayo ya kunifanya niweze kuishi chuoni, nilizidi pia kuiongezea kwenye mtaji wangu. Kwa hiyo nilitoka kuanzia kwenye mabwawa mawili hadi nikaenda kwenye mabwawa manne mpaka nikaweza kutengeneza pia na shamba la kutotoresha vifaranga vya samaki. Na pale ambako nilikuwa nafanya shughuli niweza pia kupaboresha pakapendeza zaidi. Na kwa kweli nikasifika hapa mjini kwa kijana mdogo anayefanya ufugaji wa samaki, unaweza kumuona Mpanju. Nikawa napata wageni wengi sana, na ni bahati nzuri kwamba shughuli nilikuwa naifanya hapako mbali sana na mjini. Kwa hiyo vijana wengi wakawa wanakuja kunitembelea, kuja kujifunza kutoka kwangu, na ninamshukuru Mungu kwamba nina mchango ambao nimeuchangia kwenye hii sekta hapa nchini, na naishukuru sana wizara imekuwa pia ikijua mchango wangu. Inathamini mchango ambao nimeweka kwenye kukuza hii sekta ya ufugaji wa samaki. Kwa hiyo niliendelea kwa staili hiyo mpaka ninaenda kwenye kumaliza chuo kikuu. Bado nilikuwa naendelea kupata support ya wazazi, lakini bado nilikuwa nikiendelea kuongeza mtaji kwenye biashara yangu. Na nilivyomaliza chuo kikuu niliamua sasa ninaweza nikanunua shamba langu mwenyewe. Kwa hiyo nikatafuta eneo ambalo pia sio mbali sana na hapa, nikaweka mabwawa. Nilianza mabwawa matatu. Sasa si nimeshatoka kwenye shamba la mtu ambao nilikuwa nalitumia, sasa nimekuja kwenye eneo ambalo nalimiliki mimi mwenyewe. Lakini nikaendelea nikaweka mabwawa matatu, nikaongeza mengine mawili yakawa mabwawa matano, na baada hilo shamba nikaja kulifanya likawa la uzalishaji wa vifaranga peke yake. Kwa hiyo kwa kuendelea kujifunza na kuendelea kutembea, na hapo nilipata pia fursa za kwenda kutembea kwingine. Kama mnavyojua elimu haina mwisho. Nilirudi Uganda mara nyingi tu kwenda kujifunza. Nimetembelea pia na wakulima wa nchi zingine za jirani, Kenya, kwenda kujifunza. Nilipata pia nafasi ya kutoka kwenye nje ya bara la Afrika kwenda kujifunza ufugaji wa samaki. Ninataka kujua changamoto, challenges ni nini, na nawezaje nikakua kufikia hawa ambacho wao wanakifanya na tukakifanya sisi kama nchi. Kwa hiyo niliendelea kwenye kuendelea kujifunza, nilikutana na kitu kinaitwa vizimba. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2014. Nikiwa Uganda nilitembelea shamba moja ambalo walikuwa wanafuga samaki kwa njia ya vizimba. Kwa hiyo nilitamani sana kwa ile kazi walikuwa wanaifanya. Kwanza ni eneo ambalo unaweka samaki, eneo dogo unaweka samaki wengi, lakini wanakuwa haraka zaidi kuliko kwenye mabwawa. Lakini pia gharama za uendeshaji ni ndogo ukilinganisha na kwenye mabwawa. Mabwawa unahitaji kupump maji, unahitaji kutafuta njia za kuongeza hewa, unahitaji kusafisha mabwawa, lakini ziwani haufanyi hivyo. Kwa hiyo nikatafuta ni jinsi gani na mimi naweza kufanya kitu hicho hapa kwetu Tanzania. Nasikitika kwamba nilivyokuja nilienda kuziona mamlaka, lakini walikuwa hawatambui kitu hicho. Washakisikia labda huko, lakini sheria zetu zilikuwa haziruhusu kwa wakati huo. Kwa sababu tulikuwa tuna sheria za kupunguza matumizi ya ziwa, kuweza kulinda ziwa letu. Kwa hiyo moja ya ufugaji wa samaki ziwani ni moja ya matumizi ya ziwa. Kwa hiyo sheria zetu zilikuwa haziruhusu. Kwa hiyo sikuweza kupata nafasi ya kupatiwa vibali kuanza hiyo shughuli, lakini sikukata tamaa. Niliendelea kuwa na ulizia mara kwa mara, nikipata nafasi naenda wizarani nauliza kama wanaweza wakanisaidia. Waliendelea kubaki na msimamo huo kwamba sheria hazijabadilika mpaka labda sheria ziweze kubadilika. Lakini ninashukuru sana mwaka 2016 baada ya kuhangaika miaka miwili nahangaika na vibali, wizara iliweza kunielewa. Walinielewa kupitia kwenye kitengo cha ufugaji wa viumbe maji, inaitwa Aquaculture Department. Kipindi hicho alikuwepo mkurugenzi alikuwa anaitwa Dr. Maika, sasa hivi amestaafu. Walikaa kama kamati, kama team, wakaona wasiache hiyo fursa, wakaona wajaribu, na kwa sababu mimi ndo nilikuwa ni king'ang'anizi kero, kwa hiyo wakaona waanze na mimi ambaye nilikuwa king'ang'anizi. Kwa hiyo nilipata nafasi ya kupata kibali cha kwanza kabisa nchini cha ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba mwaka 2016. Wakanipa kibali cha majaribio ya miaka miwili mpaka 2018. Lakini wakasema na sisi serikali tunataka tujifunze kwa wanachokifanya. Kwa hiyo tutakuunganisha na taasisi ya serikali ambayo inaitwa TAFIRI, iko Mwanza hapa. Ni taasisi ya utafiti wa maziwa na bahari. Kwa hiyo chochote ambacho nilikuwa nakitoa nilikuwa nakiripoti.
Nafanya hiki na ripoti, nimetengeneza cage na ripoti, nimefikia hapa na ripoti, nimefikia hivyo hivyo. Iliyo baada ya mwaka mmoja serikali wakawa washajiridhisha kwamba hiki kitu kinawezekana, na wao pia walipata fursa za kwenda kujifunza baadhi ya nchi ambazo wanafanya shughuli kama hii, wakaamua kunipa kibali cha muda mrefu na serikali ikaruhusu kwamba sasa watu waanze kufuga samaki kwa njia ya vizimba. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2018 watu wakaanza kupata vibali vya kufuga kawaida kwa njia ya vizimba.
Mpanju anaamini kila jambo lina changamoto, ila anakiri pamoja na changamoto kuna faida anazojivunia.
Kama ambavyo nimeelezea kwamba changamoto hazikuishia hapo, changamoto ziendelea na by the way mpaka sasa hivi zipo. Kwa hiyo baada ya serikali kunipa kibali mwaka 2016 cha kuanza hii shughuli ya ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba, nilianza kutafuta eneo la kufanya hii kazi na eneo nikalipata mkoa wa Mwanza, wilaya ya Nyamagana, kata ya Luchelele, mtaa wa Kisoko. Kwa hiyo cha kwanza utaratibu ulikuwa ni ule ule, lazima nihusishe watu wa mazingira, lazima watu watafili wafanye upembuzi yakinifu wanaita visibility study. Lakini lazima ukutane na wananchi wanaofanya shughuli zao hapa hapa. Kwa hiyo nilifanya mikutano na wananchi kwenye mikutano ya hadhara kueleza nia yangu na kitu ambacho tunataka tukifanye, na wakaridhia. Nashukuru sana viongozi wa hapa, madiwani na wenye viti wa mitaa walitusaidia sana kuweza kuwaelimisha wananchi kwamba kitu kinawezekana. Baada ya hapo nikaanza kutengeneza vizimba, lakini haikuwa rahisi pia, kumbuka nilikuwa sijui. Kwa hiyo nilibidi tena nitafute mtu ambaye anaweza akanisaidia anayejua. Kwa hiyo nikatafuta mtu kutoka Uganda, akakubali kuja hapa, akakaa akatutengenezea vizimba vya kwanza, na nilianza na vizimba 12. Kwa hiyo tukatengeneza, akamaliza na akaondoka. Lakini pia huyo mtu pia alinisaidia kuweza kunionyesha eneo gani zuri linaweza likafaa kwa ajili ya huu mradi wa ufugaji wa samaki. Kwa hiyo nikaanza ku source material, vifaa ambavyo vya kutengenezea. Kwa hiyo baadhi ya vifaa vilikuwa vinapatikana hapa hapa nchini. Mathalan ni vyuma vinapatikana hapa hapa nchini. Tuna maboya yanayoelea tunaita floater na zinapatikana hapa hapa nchini. Lakini ni bahati mbaya zaidi kwamba nyavu zilikuwa zipatikana hapa nchini. Kwa hiyo hiyo ikawa ni changamoto nyingine ambayo nakutana nayo. Sasa nyavu naipata wapi? Nyavu inabidi uagize kutoka China. Ni bahati mbaya China ni mbali na mzigo unaotaka ni kidogo. Kwa hiyo ikawa ni changamoto nyingine. Mimi nikaja na wazo nikaamua kutafuta njia mbadala. Njia mbadala mimi nikaamua kutumia wire mesh. Kuna zile waya mnatumia nyumbani zile mimi nikaifanya nyavu. Nikaifanya nyavu, nikaishona vizuri pembe nne, ikatokea nyavu, nikaweka samaki. Lakini pia changamoto hazikuishia pale pale kwa sababu ule waya ni mgumu. Kwa hiyo samaki akipita kwenye ule waya unamkwaruza. Ukimkwaruza yale magamba yanachubuka, yakichubuka na kumbo kinakuwa ni kidonda. Kishakuwa kidonda anashambuliwa na fungus. Akishashambuliwa na fungus anaanza kufa. Kwa hiyo nilijua angalau nimetatua hilo moja, lakini halikuwa hilo moja. Kumbe nimeongeza tatizo lingine. Nikaenda hivyo hivyo, baada ya mwaka mmoja nikaweza kupata nyavu. Nienda Kenya nikapata nyavu kwa mashamba mengine wakaniuzia nyavu. Kwa hiyo nikaja nazo nikabadilisha zile nyavu. Sasa nikawa nimebadilisha, nimeweka nyavu zenyewe halisi za kufugia. Lakini pia kumbuka ni biashara ambayo ni bado najifunza kwenye ziwani. Nilikuwa sijui kama keji zinakatika kwenye mawimbi. Nilikuwa sijui kama ziwani kuna mnyama anaitwa fisimaji anakula samaki. Nilikuwa sijui ndege wanashambulia. Nilikuwa sijui chuma gani ya kutumia nzito nyepesi ili ikae muda mrefu. Kwa hiyo nikaanza tena kujifunza upya hiyo teknolojia mpya ambayo nimeingia. Kwa hiyo imeenda hivyo hivyo, changamoto zinatokea, lakini kuna kiasi kidogo nakipata. Lakini pia ni bahati kwamba na muda huo wote nilikuwa na mimi napata fursa ya kuajiri vijana wenzangu. Kwa hiyo shughuli nilikuwa sifanyi peke yangu, nilikuwa na vijana wenzangu, na namshukuru Mungu baadhi ya vijana wako hapa hapa mpaka leo ambao nimeanza nao kipindi hicho. Aliyetuleta kwenye boti ni mmoja wa kijana ambaye nilianza naye hapa. Kwa hiyo wanafurahia hii kazi, wako happy, na ninamshukuru Mungu kwamba angalau sisi kama vijana tumeweza kuonyesha nchi, kuonyesha serikali, kuonyesha vijana wenzetu, kuonyesha ulimwengu kwamba hiki kitu kinawezekana. Ukiamua kujiajiri inawezekana. Kwa hiyo tuliendelea na changamoto kadha wa kadha mpaka ambavyo leo mnakuja kuona kitu kama hiki shambani.
Kama mnavyojua, changamoto ziliendelea, hazikuisha. Bado nilikutana na changamoto ya upatikanaji wa chakula. Kule kwenye mabwawa tulikuwa tunalisha unga, lakini huku tunalisha chakula kinaitwa pellet, vipunje punje vya chakula. Kwa hiyo ilikuwa ipatikani, kwa hiyo bado ikawa changamoto. Ukirusha unga, unga nusu inapelekwa na upepo, nusu inazama, robo ndo nakula samaki. Kwa hiyo niendelea kupata changamoto hivyo hivyo, lakini nikawa naigiza angalau mifuko kadhaa kutoka Uganda, kutoka Kenya, nchi za karibu ambazo wana vyakula na kuja nalisha, lakini pia chakula kilikuwa ni ghali sana. Lakini pia zile keji zangu za kwanza niliweka kila keji vifaranga 5,000. Hata nilipopata nyavu nzuri ni wao 5,000. Lakini hawa walikuwa wanapungua kwa sababu walikuwa na vifo vinakuwa ni vingi kwa sababu ile nyavu ile chuma niliweka kama mbadala wa nyavu ambao sio halisia, ilikuwa inaweza kuwaumiza. Kwa hiyo karibia 60% ya samaki wote walikufa. Kwa hiyo hata mavuno ya kwanza kwenye keji nilichokuwa nakitegemea hayakutokea vile, lakini namshukuru Mungu angalau kale kamtaji ambako nilikaweka kaliweza kurudi. Kwa hiyo kanipa moyo kwamba sasa ninaweza kuanza kuhangaika kutafuta faida. Kwa hiyo tumeendelea hivyo. Tunatatua changamoto moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, na tumekuwa kwenye maonyesho karibia ya nane nane miaka karibia yote mpaka leo, na mwaka jana na mwaka huu by the way tumeshiriki hapa Mwanza. Tumeshiriki maonyesho ya kitaifa, tumepata certificates nyingi, recognitions ni nyingi, na ninashukuru sana mpaka dunia imeanza kutuona.
Kila mjasiriamali ana malengo na matarajio yake. Nini matarajio yake na kampuni yake ya MyFish Tanzania kwa siku zijazo?
Mimi kama mkurugenzi wa kampuni ya MyFish Tanzania pamoja na timu yangu yote tunaofanya kazi pamoja, tuna mategemeo mengi sana ya kukuza hii biashara yetu ya ufugaji wa samaki, na kila siku tumekuwa tukihangaika kukua. Tunatafuta mitaji zaidi kuweza kukuza shamba letu. Ni kweli upatikanaji wa mitaji imekuwa ni changamoto, tunakiri kwa hilo, lakini haiwezi kutuzuia sisi kuendelea kukua. Kwa hiyo tumejipanga ndani ya kipindi cha miaka 5 ijayo, Mungu akiendelea kutuweka, tutaweza kuzalisha tani 100 za samaki zitakuwa zinatokea shambani hapa kila mwezi, zitatokea hapa hapa, na hapo sasa tutakuwa tunalisha nchi sawa sawa. Ukienda Dar es Salaam, ukienda Mwanza hapa, ukienda Dodoma, utakutana na mabucha yetu tunauza samaki wetu. Kwa hiyo matarajio ni makubwa. Tunaendelea kuhangaika kukuza shamba, tunaendelea kukuza shamba, lakini kila tukiendelea kukuza shamba na ajira tunaziongeza pia, na watu wengine fursa zinazidi kuongezeka.
Na mtazamaji wa ITV Superbrand Afrika Mashariki, nikushukuru kwa kuweza kuchukua muda wako kwa kuweza kuitazama Jagina kwa wiki hii. Uwe na utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa hapa ITV Superbrand. Mwisho wa Jagina ya leo ndo mwanzo wa maandalizi ya Jagina ijayo. Kwa niaba ya wote waliohusika, mimi ni Twalib Nasolo, niite Jagi Boy. Uwe na utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea. Bye bye.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.